Mapenzi ni kama majani yaotayo popote, sio mimi na wewe, bali ni msukumo wangu na hisia zangu kwako. I love you binamu.
Niache. Hey, usililo huyu lilo huyo. Ndio mwenyewe. Ndio mwenyewe lilo. Lili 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 lili. Ni mwenyewe kabisa na macho yake vile vile mpaka na mkia. Na masikio.
Shemeji,
Eh.
Wa matembele. Siku hizi unauza mkaa? Kashakuwa chizi. Eh? Ah, unataka hii? Eh. Unataka hii? Au hii? Sasa unataka nini? Wala hivi bwana. Hii. Papai.
Naam.
unafanya nini hapa?
Ah, nilikuwa nafanya usafi hapa na panga vyombo.
Hamna, hivi usihangaike navyo, hizi ni kazi zangu, weka utulie, tujisikie kama upo nyumbani. Pita.
Ah, huko mjini raha. Hapa hivi inakuwa kazi kubwa. Una relax, unakaa hivi. Sasa acha na sasa kama hayo.
Mm.
Bwana huyu hapa leo nimempenda ndugu yangu. Bure. Sasa shemeji.
Eh.
Huyu leo mna shilingi ngapi?
15,000 tu.
Bei ya mkaa.
Shemeji na wewe.
Sawa, sasa ongea na mmeo kuhusu ile swala la peace.
Mm. Swala gani tena? Aha. Sasa siku ile tuliongea naye, sema baadaye nitamkumbusha. Alisema haina shida, mbona afu utapata tu, sijali.
Peace. Yaani mwenye sifa zile zile?
Peace kali. Ile ile ulosema.
Ah.
Wapo mjini hivi kibao.
Wapo wengi. Ah, usiondoke bwana.
Mwenyewe utafurahi, maana nilishamwambia.
No. Eh.
Tena nahisi haina muda mrefu, inaweza ikawa leo jioni au kesho.
We, sio hivyo?
Eh.
Nizibe kidogo.
Eh.
Napata peace. Basi huyu hapa bwana nimempenda, ngoja basi kicheza kwa chumbani.
Haina shida, wewe nenda naye tu.
Sawa. Mimi nipo.
Napenda papai kama sholo. Ah, haya.
Yake unahitaji rangi. Huyu mtoto ndo kawa hivi siku hizi.
Karibu, jisikie kama uko nyumbani.
Subiri kidogo nakuja sasa hivi. Nitakupigia, subiri. Bwana Ikomi A1.
Naam. Maana ndugu yangu siku hizi mambo mengi.
Niambie ndugu yangu.
Mpaka unapita tu ndugu yangu hata Dar es Salaam.
Unajua nini? Hapa nilikuwa na wahi kazini hivi sasa hivi kuna watu wamenisubiri hapo ofisini. Kwa hiyo nisamehe sana kwanza kwa hilo. Pia bila kusahau nashukuru kwa kunistua hivi.
Ndio.
Ile jambo lako lile lishatimia.
We, sasa kwa jambo.
Sio jambo la kuuliza.
Ni China Mwarabu.
Acha mambo yako ya Kichina Kiarabu. Kichina Mchina mimi nimtoe wapi?
Nimezime kidogo.
Sawa. Viki.
Be.
Nakuomba mara moja.
Abe.
Naomba kutegea. Viki, samani. Nilikuwa natoka hapa kwenda kazini ila ndugu yangu nashukuru kidogo amekumbusha hapa jambo fulani. Samani kwa kutoka kwenye chai kuja hapa, ila sababu iliyonifanya nifanye hivyo kwa sababu nawahi. Kuna watu wanasubiri kule kazini. Hivyo nimekuita hapa ili nikutambulishe kwa rafiki yangu hapa. Huyo mimi ni rafiki yangu ambaye tumeanza maisha toka muda sana, na yeye ndio chachu ya hizi mali zote unazoziona, hata ile ofisi, yeye ndio chanzo. Anaitwa A1, ila jina lake la swaga anapenda kujiita Ikomi A1. Namkubali sana.
Miaka milimani.
Na pia nakumbuka nilikuelekeza jambo jana kipindi nakuja hapa. Muhusika mwenyewe ni huyo hapa.
Yaani bro, usitake kuniambia kama umenitoa kule kote mpaka unanileta hapa. Yaani kwamba tu nije nilale na huyu mtu huku. Yaani toka juzi, jana, leo unakaa tu unaniambia kwamba kuna mtu unataka unene naye, kuna mtu unataka uongee naye. Kwa mtu mwenyewe ni huyu. Hivi kweli jamani?
Kwani mimi nani?
Ninachokiona ni sahihi? Huyu si binamu yangu Matembele. Nini kimemkuta?
Hivi wewe huwezi kupishana na mimi mpaka unikele?
Salamu ni lazima, pia ina heshima yake.
Yaani wewe Makanzu basi, yani ukimwonaga mtu kapumzika basi si unaonaga wivu.
Mimi naye tumekuwa maadui kwa muda mrefu.
Wewe nani? Unajifanya umekuwa?
Mbona bado ndoo moja, ukishaweka hii ndoo tayari itakuwa nishajaza. Oh, kuhusu hata usijali.
Kumbe unanikataa mimi kwa sababu ya huyu mpuzi. Unafanya uchafu na wanadamu hapa.
Ili ni onyo, utakaporudia tena nitakuua.
Na uchawi naacha. Sikia, nakupa onyo iwe mwanzo na mwisho kuwapa adhabu za ajabu ajabu watu kama hawa. Ukija kurudia tena nitautoa uhai wako, na leo sitakuacha hivi jinsi ulivyo, lazima nikupe adhabu ili ujue kama mimi Nungu wa Nungunungu ni nani katika hii dunia.
Nilikwambia, siwezi kukaa kuona dadangu anazulika kipindi mimi nipo.